Haya. Asanteni sana Wakenya pamoja na wanabunge pamoja na wanamedia na wazalendo ili turekebishe Kenya yetu. Kwa majina mimi ni mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtu wa mkono ya Maina Njenga. Nataka kusema hivi, mahali imefika ni lazima tuambiane ukweli ya kwamba wewe dada yetu, ni nyinyi wenyewe mulikuwa mnasifu William Ruto ni mtakatifu, ni mtendaji kazi. Imekuwaje leo umerushwa? Imekuwaje leo wenyewe umerushwa kwa deal ambayo ni deal yenu? Ati unakuja unatuambia kwamba umeimport diesel ukaleta, ikifika bandari ati unarushwa na mwenye ujui. Tafadhali utajua kuishi Kenya ya kwamba Kenya ni wenye cartel. Cartel hao ndio walijifanya ni watakatifu, wanabeba Biblia kubwa. Mtu anatembea na dictionary anakuambia ati yeye ni pastor, na anatembea na dictionary, si hata Biblia.
Sasa alirushwa aje na ndio wenye pesa.
Chunguza, huyu ni mtu anatembea na dictionary, sio Biblia. Ya kwamba mulisifu Rais William Ruto ni mtakatifu, mtendaji kazi, anayetoa sadaka, anayetoa saka. Leo hii munaangamia ama munaumia kwa serikali yenu. Sio Chawes, si pombe, mbali ni maombi.
Na ukiritima.
No kiritimba. Mulie kwa serikali yenu. Sio Uhuru Kenyatta, sio Raila Amolo Odinga, wala sio mwingine, mbali ni serikali ya Asla. Utajua kuishi na William Ruto ya kwamba kama William Ruto wakati wa serikali ya nusu mkati, unga ama mahindi ilipatikana South Sudan, na baada ya kupatikana ikatajwa Jimmy Kibaki, ikatajwa ndugu yangu Fidel, ya kwamba wao ndio walikuwa walihusika kuuza mahindi.
Haikukuwa, ilikuwa story ilipotea yote. Ilipotea yote.
So tunakuambia kwamba Ruto tunamjua tangu enzi, na Ruto kinapofika hapo alichora ni mtoto smart.
Ai.
So we utaleta yeye anakula. So wacha kulalamika, ni serikali ya Mungu.
Na anapelekaga wapi hivi yote?
Tafadhali usilie kwa serikali yenu ya kwamba ni nyinyi mulileta mkatenga mkasema kwamba itafanya kazi.
Anapelekaga wapi?
So wacha kucomplain, wacha kucomplain. William Ruto ni mtu wa Uhuru Kenyatta, ili wauone mapema ya kwamba usicheze na moto itawachoma. Sila aliuliza, alikuwa Bungoma, akauliza watu Bungoma, si mumeumia? Mnasema ng'ee, mumeumia sana ng'ee. Dawa ya kuokoka Raila Amolo Odinga, bado mnaacha Raila Odinga kura 200,000 mnampigia William Ruto. Sasa mnalia kwa mama yenu. Imefika wakati nyinyi mulie kabisa. Huyu ni William Ruto moja tangu 1992 hadi leo bado ni William Samoei Arap Kipchirchir William Ruto.
Mashamba.
Tofauti ni ya kwamba William Ruto
William Kipchirchir wa mashamba pia. Wa mashamba.
alipata njia ya Mungu hapa katikati.
Mpaka wa mashamba.
Tafadhali. Alipata njia ya Mungu hapa katikati. Ya kwamba 2016 William Ruto alijaribu kurogota Mungu. Hakutafuta Mungu, alirogota mfano wa Mungu. Ati anabeba dictionary, anasema kwamba yeye ni pastor. Akipata mahali watu wanachanga mchango ya kanisa, anaweka pesa zake kidogo, alafu anawadanganya yeye ni mtakatifu.
Shakahola. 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 Ni Shakahola.
Nataka kuambia hivi, William Ruto ni tofauti na giza na mwangaza. William Ruto hakuna picha kamili ambayo utapata kwamba William Ruto amebatizwa, hautawahi pata. Uingie kwa Google, uzame uende hadi mbinguni, hautapata mahali William Ruto amebatizwa, hautawahi pata. Na William Ruto sijawahi jua kanisa lake ni gani. Ya Uhuru Kenyatta ambao walikuwa wanamtukana ya kwamba ati ni mlevi.
Si ni Shakahola.
Uhuru Kenyatta ni Mkatoliki.
Si ni Shakahola huko.
Hatujawahi jua kanisa lake ni gani.
Si Shakahola.
Sasa mpambaneni na hali yenu jinsi ilivyo.
Shakahola.
Ya mwisho, nataka kuongea na mama fulani amejifanya ati yeye ni Iron Lady. Bi Martha Wangari Karua na Jeremiah Kioni, hata MCA hamwezi pata Central Kenya. MCA
Wanaenda wakiendaga.
Martha Karua akisimama kama mtu ambaye anatafuta kiti ya MCA hawezi chaguliwa, hawezi pata hata kura ya MCA. Pili, Jeremiah Kioni hawezi pata
Wacha MCA, mzee wa kijiji. Ya kijiji.
hata mambo ya mtaa hawezi pata.
Hata mama wa kijiji.
Nataka kuambia hivi.
Hata mama wa kijiji.
Hii chama yenu mnaita sijui Kamwere, sijui Kamwere, sijui Kamwere.
Mama
Hizo Kamwere ni takataka, ghasia, takataka kabisa. Mimi ninakuwa na heshimu Martha Karua na bado kumbe akili yake ni bado ya ukabila. Takataka. Ati Kamwere sijui Kamwere. Kamwere ya kitu gani? Kamwere ya ghasia. Kumbe unadanganya baba uko Azimio na akili yenu na Jeremiah Kioni bado iko ndani ya Wakikuyu. Wakikuyu ni wa Kenya, sio mali yenu. Hizo chama yenu ya sijui Kamwere hizo takataka pelekeni kwa dustbin. Nimesema hata MCA mwezi pata. Ati Maina Njenga ati anataka kuteuliwa kirasmi kama Kingpin wa Kenya.
Mama wa kijiji.
Ati Jeremiah Kioni anafungua mdomo. Ati anasema ya kwamba ati Uhuru Kenyatta hawezi kuja. Kwani Uhuru Kenyatta ni mtoto wako? Kwani Uhuru Kenyatta ni mali yako? My friend, mahali imefika, Uhuru Kenyatta ni mali yetu kama wa Kenya. Uhuru Kenyatta ni mali ya watu wa Central, sio mali ya Jeremiah Kioni. Ndiposa unaona Jubilee inakufa kwa sababu gani? Mtu ambaye amepewa haina akili ya kisiasa, ako na akili ya Wakikuyu.
Ya kuunganisha.
Akiona Wakikuyu anafikiri Wakikuyu ni mali. Wakikuyu sio mali yako bwana Jeremiah Kioni na Martha Karua. Wakikuyu wanataka yule mtu anasimama nayo kidete. Na dawa yao ni Daktari Bishop Maina Njenga chairman.
Njenga.
Mahali imefika ati mtoto mdogo Jeremiah Kioni hata watu 50 hawezi jaza kwa kiwanja na anabishana na Jeremiah Kioni. My friend, ita mkutano wako Central ndio tujue uko wewe ni mwanaume.
Atapitia wapi? Atapitia wapi? Akienda wapi? Akienda wapi?
Jeremiah Kioni na Martha Karua, iteni mkutano yenu Central tudhibitishe kwamba nyinyi mnapigania Wakikuyu.
Atakuwa na njia gani? Njia gani? Ataenda na njia gani?
Iteni mkutano yenu hapa Nairobi tu confirm ya kwamba nyinyi mko na watu wenu.
Atengeneza barabara yake ya kupitia.
Maina Njenga ni kama Yesu Kristo ya watu wa Kikuyu. Underline in capital letter, jamii kutoka Central. Mwokozi yenu ni Maina Njenga.
Mkombozi.
Ya kwamba mmedanganywa, mkaambiwa ya kwamba sijui Daktari Gabriel Angel Deputy President ndiye atakuwa anajua maslahi yenu ya kofi.
Mkombozi. Ni mkombozi anayekuja.
Saa hii kahawa inunuliki Central. Saa hii kahawa inunuliki. Kwa sababu gani kahawa inunuliki Central? Propaganda, upuzi na ukumbavu. Walikuwa wamekuwa wanadanganya watu wa Kikuyu ya kwamba sisi tukichaguliwa na William Ruto tuta make sure kahawa kwa kilo moja ni shilingi 200.
Hata kahawa imepotea.
Kwani Wakenya ni wajinga?
Hata tuoni kahawa sasa.
Wao ndio buroka ya kahawa.
Hata hakuna kahawa.
Lazima jamii ya Central mshikilie Maina Njenga kwa mikono miwili. Huyo ndio mkombozi, Yesu Kristo wa jamii yenu mtakatifu. Hakuna vile mtaruka Pastor Bishop Maina Njenga. Saa hii Central kahawa imelala, Rift Valley mahindi imelala, lakini mahindi wanaigiza usiku na mchana.
Mpaka inaozaoza huko.
Kahawa wanauza jinsi wanataka. Alafu mtu anatuambia kwamba ati yeye mwenyewe ati Cartel imemzinda kumtoa Cartel. Wakati walikuwa nakula Biblia anasema nikiweka chini atatoa Cartel. Cartel mugani yenye yako ndani ya kahawa yenye huwezi toa?
Na si ni yeye. Si ni yeye mwenyewe.
Namaliza nikisema hivi, marafiki zangu kutoka Central Kenya, Mkombozi, tarehe 31 Disemba tunakuja kuzindua rasmi Bishop Maina Njenga, na tunaomba kabla tumzindue Maina Njenga, tunakuomba Martha Karua, Jeremiah Kioni, mutengeneze mkutano yenu tu confirm na hiyo kamwere yenu ya ujinga kama inaenda mahali.
Wakiwa na Raila Amolo Odinga. Wakiwa na Raila Amolo Odinga.
Hapa Kenya tunaheshimu Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta.
Baba Muigai
Namba 3 Bishop Maina Njenga, au wengine ni others, ni minyambo ya punda.
Njenga.
Asanteni sana.